ZBC.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo, Uvuvi, ndugu Juma Ali Juma amesema kuwepo kwa utaratibu mzuri wa usalama wa chakula utarahisisha kuwepo na usimamizi ulio bora wa chakula na uzalishaji kwa mujibu wa viwango. Taarifa ya Mardada Mani inasomwa hapa studio na Shahaji.
Akifungua mafunzo ya siku 5 kwa wadau wa masuala ya usalama wa chakula yaliyofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Double Tree Shangani, ndugu Juma amesema serikali itahakikisha kuwa pana kuwepo na taratibu maalum zitakazosaidia kuwepo na usimamizi mzuri wa masuala hayo tangu kuanzia katika uzalishaji hadi kufikia kwa mtumiaji. Amesema kumekuwa na mabadiliko mbalimbali ya masuala ya chakula duniani, hivyo kuna kila sababu ya kuwepo juhudi hizo ili kuweza kufikia mazingira bora ya kulinda afya za watumiaji pamoja na kukabiliana na hali halisi ya soko la bidhaa.
Tukiweza kujenga miundombinu hii ya umwagiliaji maji, na maana sasa tutakuwa na uhakika wa uzalishaji wa chakula chetu hasa huu mchele. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kuna changamoto nyingine ndogo ndogo, kwa mfano hata hicho cha kutegemea mvua, pengine kuna ukosefu wa pembejeo ni kidogo za kilimo hichi cha mpunga. Hiyo serikali imechukua juhudi, lakini bila shaka mahitaji ya pembejeo hizi ni makubwa kuliko vile tulivyoweza kuweka katika bajeti yetu ya serikali.
Afisa kutoka Bodi ya Viwango vya Chakula Tanzania TBS, ndugu Lazaro Henry Msasalaga amesema TBS imeshirikiana na Shirika la Chakula na Kilimo katika kutoa mafunzo hayo ili kuweza kupata kiwango kilicho bora katika swala zima la usalama wa chakula kwa mtumiaji.
Za mashirika ya viwango kwa TBS, ZBS ni hizi ambazo tunaandaa viwango vya kitaifa. Viwango vya kitaifa ni vile ambavyo vinasaidia katika kuonyesha kwamba bidhaa fulani, tuchukulie labda maji, tuchukulie maji kwamba unapoweka kiwango cha maji unakuwa unaweka vipimo vile vinavyohusiana na madini, kwa sababu kwenye maji tunajua kunakuwa na madini ambayo yana faida kwenye mwili kama potassium, sodium na kadhalika.
Ni Asha Haji, ZBC.